Viongozi wa dini ni waombe, watendaji wote wa serikali, tuna kila sababu ya kuendelea kusimamia, manake na hili na lenyewe ni sehemu ya wajibu wetu wa kila siku. Kuna wakati mwingine watendaji unaweza ukaonea mpaka huruma. Mtu anahangaika kuitengeneza na kumkamata mtuhumiwa na kubeba kielelezo vyote, lakini wanatoka wanafika kwenye ofisi zetu, na sisi wenyewe tumekuwa wakatishaji wa tamaa wazuri kabisa. Sasa wakati tunazungumza habari ya sisi sote tuunganishe nguvu za pamoja, lakini tuna wajibu wa kuendelea kukumbushana taasisi zetu zote, ni vyema kila taasisi kuhakikisha inatimiza wajibu wao. Tunaweza tukarudi nyuma tukaanza kuulizana tu wenyewe, huu ukatili unatokea wapi kabla hatujafika kwenye hizo taasisi. Tafsiri ya kwanza, ukatili unatokea kwenye jamii. Kwenye hizo jamii ambazo ukatili unatokea, sisi sote tuliopo hapa ndiyo tunatoka huko. Na ninaomba niwaibieni siri, hizi kesi ambazo zimeripotiwa kipolisi, zimeripotiwa polisi na zilizofika kwenye ofisi za watendaji, zote ni kesi ambazo kwenye level ya jamii wamejadiliana na hawajafikiana, na ndiyo zinafikia kwetu. Tree of Hope ni waombe Tayota, ni vyema tukawekeza kwa kiwango kikubwa kwenye jamii kuzijengea uwezo, na mwisho wa siku zijengewe uelewa na weze kujua madhara ya hii na namna gani ya kuondokana nayo. Tukifika huko na tukiweza kwenye kampeni hiyo, tunaweza tukapunguza kila siku kuiripoti kituoni, na mwisho wa siku sisi wenyewe kuanza kushtakiana nani hatimizi wajibu wake.
Kwa upande wao, wasimamizi wa mradi huo Fortunata Manyeresa kutoka asasi ya Tree of Hope na George Bwire kutoka Tayota wamesema malengo ya mradi huo ni kuwajengea uelewa kwa vijana na watoto dhidi ya madhara ya ukatili wa kijinsia.
Kwa nini tumekuja na mradi huu? Ni kutokana na ongezeko la vitendo vya ukatili hususan kwa watoto, na ukatili huu tunaona kabisa kwamba unaripotiwa kila wakati kupitia wenzetu wa dawati, lakini pia ofisi zetu tunapokea visa vingi vinavyosema masuala ya ukatili. Kwa hiyo pia kupitia kamati zetu za MTAKUWA katika mitambo tunafanya kazi, tumegundua kwamba kuna matukio ya ukatili wa kijinsia, na kwa maana hiyo tunaona kabisa iko haja ya kuwa na afua ambazo zitalenga kutoa elimu kwa jamii, lakini pia kutoa elimu kwa watoto wenyewe ili waweze kufahamu kwamba hivi vitendo vina madhara gani, kwa sababu watoto bado wadogo, na kwa maana hiyo wanapofanywa vitendo mathalan vya ulawiti, mwisho wa siku wale watoto inawapelekea kuwa katika hali ya ushoga. Sasa mradi utalenga kutoa elimu kwa watoto shule za msingi na sekondari, lakini pia tutatoa elimu kwa watu wa huduma, mfano watu wa afya, lakini pia kwa upande wenzetu wa law enforcers, watu wa polisi, dawati, watu wa mahakama. Kwa maana nyingine tuseme kwamba tunalenga wanahabari kama ninyi hivi, ili kwa pamoja tuweze kuhakikisha kwamba elimu inaweza kusambaa. Na mradi huu unatekelezwa ndani ya kata 27 za halmashauri ya Jiji la Tanga.
Mradi huu utatekelezwa kwanza katika kata zote 27 za Tanga na shule zote 108 za msingi na shule 28 za sekondari, ambapo katika malengo yetu katika hizo shule tutakuwa na kitu tunaita awareness raising sessions za kujenga huo ufahamu na uelewa kwa watoto, lakini pia kuibua haya, kwa sababu hivi visa kutoka kwa watoto wenyewe, kwa kuwauliza, kwa kuwashirikisha, lakini kwa kutumia wataalam ili watoto hao waweze kusema wenyewe na kutambua kuwa ili tatizo wanalo katika mashule yao. Lakini aliishii tu katika shule, pia tunakuja kulenga katika jamii, kwa sababu kutakuwa na community mobilization sessions, kwa sababu tunasema hatuwezi kuishia katika shule, tuwahamasishe wanafunzi na walimu, alafu tusahau jamii ambapo watoto wanatokea. Kwa hiyo pia tutakuwa na mobilization events katika kila kata, katika mitaa yote ya kata 27 ambayo ni mitaa 181 katika wilaya yetu.
Wadau nao wakatumia fursa hiyo kuiomba serikali kutenga bajeti maalum kwa ajili ya matibabu ya wahanga wa ukatili wa kijinsia.
Lakini vingine vyote inabidi alipie. Sasa inakuwa ni changamoto. Tumejaribu kulifuatilia lakini ufumbuzi hadi sasa hivi bado. Kwa hiyo tunawapeleka pale, tunawapigia madiwani, Ndio wasaidie watu mbalimbali, ndio wasaidie kulipia hivyo vipimo, ndio mtoto apimwe, kitu ambacho kama hana sasa inakuwa ni shida. Kuna fomu za msamaha, lakini zile fomu nazo zina vigezo mbalimbali. Zina vigezo labda mtu awe yatima, kama ana baba na mama inakuwa ngumu kutoa ule msamaha. Sasa mwingine utakuta ana baba yake, ana mama yake, lakini sasa hawa wazazi wake wenyewe hata kwenda huko hospitali tumefanya kutoa hela zetu mfukoni kuwapeleka. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo katika huu mradi, kwa sababu idara zote zipo, hebu tutafute ufumbuzi wa hii, kama kweli tuna nia ya kupambana na ukatili, tutafute ufumbuzi wa hizo gharama za wahanga hawa wa matibabu ya ukatili.
Tukiwa kama wazazi, tuwalinde watoto wetu ili kuepukana na huu ukatili ambao utawapelekea kuharibu maisha yao. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia unatengenezwa na watu wazima, na si kwamba watoto wanatengeneza wao. Watu wazima ndio wanaopelekea watoto wanaingia kwenye huo ukatili.
Inakadiriwa kwa jiji la Tanga pekee jumla ya vitendo vya ukatili 20,195 viliweza kuripotiwa katika kipindi cha mwaka 2018-2019, huku kesi za ubakaji zikiwa ndio zinaongoza. Winifrida Paul, Tanga Television.